Hospitali Kuu ya Kenyatta imeanzisha mafunzo muhimu kwa wahudumu wake wanaoshughulikia janga la virusi vya corona ili kuhakikisha kwamba wamejikinga na virusi hivyo. Na kama anavyoarifu Enock Sikolia, ni kwamba idadi ya madaktari na wauguzi walioambukizwa corona ulimwenguni inazidi kupanda.
Wamekuwa katika mstari wa mbele kupambana na virusi vya korona tangu vigunduliwe nchini, hali ambayo ni hatari kwa afya yao, hatari ya kuambukizwa maradhi ya korona. Hospitali Kuu ya Kenyatta inataka kuwakinga wahudumu wake. Sasa inawapa mafunzo ya kuhakikisha wanajikinga barabara wakati wanahudumia wagonjwa wa korona. Kulingana na msimamizi wa kitengo cha maradhi ya kuambukizana katika hospitali ya Kenyatta, Daktari Lois Achieng, ni rahisi wahudumu wa afya kuambukizwa maradhi ya korona.
Donning is wearing the protective gear. You're wearing it in such a way that nothing comes into contact with your clothing or your body. And that's important because, as we've been told, this virus is spread by droplets. Okay? In doffing, you assume that this protective gear that you wore may be contaminated. So you have to remove it carefully so that you do not come into contact with the very things you are preventing in the first place. So those are very crucial steps for someone who's taking close care of a patient.
Wakati wa mlipuko wa maradhi ya Ebola nchini Liberia, maambukizi mengi yalitokea hospitalini, na kwa mujibu wa ripoti, karibu wahudumu wa afya 500 waliambukizwa virusi vya Ebola na hata kuvisambaza zaidi.
Because they're taking care of many people, you don't want them to be a portal of spreading infection to other patients.
Kote ulimwenguni, virusi vya korona vimelenga madaktari, wauguzi na wahudumu wengine muhimu wanaohitajika wakati huu wa janga hili. Daktari Njenga anasema iwapo hilo litatokea nchini, shughuli za kutoa huduma kwa wagonjwa wa korona zitalemazwa.
You have also lost someone who would have taken care of those who are infected. So it even reduces our capacity to respond to an outbreak.
Huku idadi ya maambukizi ya virusi vya korona ikizidi kuongezeka kote ulimwenguni, wahudumu wa afya hawajasazwa. Kwa mfano, katika nchi ya Italia, zaidi ya wahudumu wa afya 2600 wameambukizwa na virusi hivyo, hiyo ikiwa ni asilimia 8.3 ya maambukizi yote katika taifa hilo la Ulaya. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.